Miracle Baby, na issue yenye ilikuwa mimi alini accuse kitu sijafanya 'cause alisema nimecheat na mwanaume wa majuu na akaenda kufanya nitusiwe sana Facebook nikiitwa malaya and stuff. That's why hata nilikuja nika clear the air.
Niliona, niliona.
Yeah. Because hata alipost hizo screenshots and it was just a genuine talk. There was nothing. I don't flirt with men kwanza hata wa majuu. Wewe ukiwa gift wangu kuja ni gift well and good na tunamalizania hapo. You get? So hata hii issue yote ilikujia juu ya kuexpose mambo ya familia yao. Nikasema story yenye when I was pregnant venye babake aliniletea mtu eti ni pasta, kumbe alikuwa mchawi. So after nimeexpose hizo story kuna brother yake mmoja akaanza kunithreaten sana akiniambia, "Oh, umeexpose familia yetu and stuff," na nikaenda nikachukua DOB because me I talked my truth na ni kitu nimeishi kuongea. I even have the message nikiambia Peter, acha nipeane hii story, acha niongee niseme venye babako ananifanya, juu babake ilikuwa imefika point tunahama four different places na nahamia huku anakuja kunitusi for no reason, and the reason why ananitusi hivyo kwa sababu that man kuna time alikuwa TV presenter. That time alikuwa naimba nyimbo za Gengetone and all the control of his money zilikuwa na wazazi wake.
Thank you so much.
So the moment tulianza kukaa na Peter, hapo ndio issue ilitokea. They think flow ya pesa ni ile na wanaona ni mimi sitaki kupatiana, so that's why alikuwa na fight nitoke tuache kukua pamoja. So nakuja huku anakuja ananitusi, ananitusi. So ikafika point tukaleta hadi wazee wa Kikuyu wakakuja, Peter akaongeleshwa, akaambiwa, "You're supposed to warn your father asikuwa anatusi Karo hivyo kwa sababu ni bibi yako." So wakati aliambiwa hivyo na akasema sawa, but after wameenda nikamwambia, si you call babako umwambie aache kunitusi hivyo venye ananitusingi. Aliniuliza, "Unataka nipigie babangu ama nifanye nini?" Niko na hadi messages nikimuuliza, cause me anytime tukileta na juu na yeye I don't talk to him na namchatishanga kwa simu. So nikamuulizanga hiyo story. So after babake amenitusi amenitusi hivyo, ikafika place nikapata ball ya kwanza ilikuwa ya mtoto kijana. So wakati alisikia niko na mimba na tukatangaza kwa social media, alikuja akaniambia sasa anataka kuapologize na tukue in good terms, na nikasema ni sawa juu ni mzazi. So wakati alikuja akaniambia, "Pole, nimeona makosa yangu, sijakuwa nikikufanyia poa na haunijibingi hata nikutusi nini, so I'm sorry." Nikamwambia ni sawa. So akaniambia there is a pastor wa familia nataka akuje akuombee akuprotect na social media tiju kuna mtu wa macho mbaya, kuna mtu wa nini hivyo. So mi nikasema ni sawa juu niliuliza Peter, "Do you know that guy?" Akaniambia eh, na akaniambia ni mtu mzuri, so ikakuwa ni sawa sawa. So huyo mzee alikujanga, now the pastor mzee akakuja, aliingia na suti, nikamserve breakfast, alikujanga asubuhi. So ikafika ni masaa ya kuomba, nikaambiwa enda ulete sinia tuanze maombi. Nikaleta sinia, aliiwasha candle ya black, ya green, ya red na ya white. Akatuambia hiyo sinia, yes, hiyo sinia tushikanie na Peter na tupige magoti. Tukapiga, tukafunikwa na kitambaa ya black na ilikuwa na a certain things, na alienda akachange nguo. Sasa wakati ndio aseme ni wakati wa maombi, alienda akachange nguo akakuja na nguo za red. So wakati alikuja na nguo za red, sasa naongelesha Peter Kikuyu juu si Mkikuyu, namuuliza aje, ai, kwa nini anavaa hizo nguo? Kaniambia huyu ni Mluya na Waluya wanavaanga hizo nguo za kanisa. Nikamwambia ni sawa. So wakati alianza kuomba, I was not hearing anything. Alitoa, unaona hii kitu inapiganga hivi nyama butchery, alitoa hiyo kitu akatufunika.
Ngoja ni block watu hapo hapo.
Okay.
Ngoja nikusaidie kublock watu. Thank you. Endelea sasa.
So alituambia tupige magoti. So after tumepiga magoti, alikuwa ananipiga miguu na hiyo kitu yenye hiyo whisk ya ananipiga nayo miguu na sisikii kenye anaomba, mi nasikia tu manananana ishindwe, yani nitasikia tu ishindwe. So alimaliza maombi akatupatia chains, hata moja iko hapa kwa picha. Alinipatia chain yangu ya gold na Peter akapatiwa yake ya silver. Tukaambiwa hizo chain ni za kutu protect na hizo kando za green akatuachia ati tukue tunaomba nazo, ati tunaoga nazo, tunazichemsha, tunaoga na hiyo maji. So mi wakati alisema hivyo akaenda, mi nikaambia Peter, ai, Mi I feel there is something that is not going right.
Huyo sio pastor.
Mi sitaoga na hizo candle ametupatia. Na mi chain yangu nikaitoa. So ya Peter, at some point tuliendanga kulala, nikamuona ako nayo kwa shingo, nikamwambia usilale na chain.
Zikoje? Unaweza ukatuonyesha labda hiyo, tuonyeshe hizo cheni zikoje ya comment section na kublock ukija na mambo yako na kublock ukiendaga.
Ya, acha nikuonyeshe.
You have to respect people. Hiyo toka ukijua hiyo.
Ndio hii ya chain hiyo.
Oh, ni kama ile ya Cindy au ile okay, eh?
So tulipatia yangu ilikuwa inakaa hivyo na ya Peter ilikuwa inakaa silver.
Okay.
So ya Peter nikamwonanga nayo tukienda kulala, nikamwambia usilale na chain kwa sababu inaweza kunyonga. So alihang kwa kitanda. So anytime tukiingia kwa bedroom tunaleta na juu, tunaleta na juu, niko like guy, ni nini shida? So mi nikaitoanga, mi ni mtu naombanga. So nika feel there is something wrong na hii kitu. Na hiyo time huyo pastor alianzanga kuomba, mi nilianza kufeel uoga. So nikajua there is something wrong na hizi chains, na nikachukua nikazitupa. So wakati nilizichukua nikazitupa, one time tukiwa tumelala na Peter, analalanga amenishika hapa kwa mkono. One time tukiwa tumelala na yeye, all of a sudden nikasikianga mtu ameamka. So unaona ile force, ulikuwa umelalia mtu kwa mkono then ameamka, so umestuka, umeangushanishwa mara moja. So kuamka nikamwona amekaa chini. Kumuona amekaa chini, sasa ni ile nimuite nimuulize ni nini mbaya. Kuniangalia macho ilikuwa inawaka red. Then sauti yake imechange. Then ananiambia hii ndio ile siku nimeishi kutaka kukuua, na anaanza kuninyonga. Nikipiga nduru anarudi vizuri, macho zake zinaacha kukua red na anaacha kuninyonga, ananiuliza babe, kwa nini una shout? So ikahappeningi mara ya kwanza. Asubuhi wakati aliamka, nikadhaningi ni venye tulikunywa jana usiku. Nikaamka asubuhi nikamwambia, babe, unajua jana usiku ulinifanya hivi na hivi na hivi. Kaanza kuniambia uongo, uongo. Nikamwambia why should I lie? Nikamwambia siwezi kudanganya. So the following day nikasema hata hatutakunywa pombe or do anything, nione kama ita happen tena hivyo.
Itarudi tena.
So tukalalanga.
Yeah.
That time tuliekanga mattress sitting. So that was before nipate huyu mtoto. Aya, tulikuwa tumeweka mattress hapo kwa sitting. Akamaliza kukula, nikamwambia nipeleke sahani kitchen, akaniambia achana tu nayo tuweke hapa tu watch movie. So at some point tulilala. So wakati tulilala again nikasikia mkono nimeondoanishwa, nikamkuta amekaa chini. Kumwangalia the same thing, macho zinawaka red. So this time alichukua kijiko after ameniambia hii ndio ile time nimeishi kutaka kukua. Alivunja kijiko, hata nakuanga na alama, I don't know ni this side ama ni this side. Akachukua kijiko akaanza kunifanya hivi anikate. So ile anapiga nduru, anarudi vizuri, ananiuliza mbona una shout? So ika happen kama mara tatu.
Ala.
Ya tatu nikamwambia unajua nini?
Inawezekana pia yeye hajui. Anatumika yeye hajui.
Yeah, mara ya tatu ikafika nikamwambia we msee, mi nimechoka na hizi vitu na juu nakwambia unanifanya hivi na hivi, ausikii, mi na pack niende. So mi nikiwa nimekaa tu kwa bed after nimepack, sasa nalia nashindwa, huyu mtu nampenda na mi sitaki tu kutoka. So kitu ikaniambia tu ama nitulie tu, nikaonyeshwa ni mauchawi tu. Yaani wewe si Mkikuyu huwezi elewa, Wakikuyu wako hapo wanajua Mojiro ni mtu anaonyeshangwa vitu. So nikaonyeshwa kitu, it's a spiritual war. Nikasema sitoki, siendi. So nikangojea hiyo usiku. So bedroom ilikuwanga this is the bed, then hapa kuna ukuta kubwa ya white na tulikuwa na meza hapo. So nikanotingi every time akifanya hivyo ni saa 6 za usiku. So nikataimingi alale, nikafanya alale mapema. Ikafika saa 5 na dakika 50. Nikaenda nikaset simu hapo kamera na nikalala. Sasa mi sijalala, yeye amelala, but nimeset kamera ina record. So wakati ilifika saa 6 sharp akafanya the same thing. Wakati aliamka asubuhi nikamwambia unaona sasa ndo huyu wewe alikuwa ananiambia nimeedit video. So hapo ndio aliingiza uoga, kaniambia pia yeye ajielewi ni nini anafanya. Sasa tukaombewa na so ndio tukaitanga pasta sasa legit, akakuja akatuambia hizo ni mapepo anarushiwa, na akasema ni za hizo side, akamwambia sasa tunafaa tuombe.
Nishaelewa mimi mpaka sasa.
Wakati yeye aliacha kufanyikiwa na hizo vitu, sasa ni mimi nilianza kurushiwa hizo vitu. So mi tukiwa tumekaa naye chini tuna watch TV, mi sioni TV movie, naona mazishi yangu ikiendelea, namuuliza
Do you still did you still have that, wait a moment. Do you still have that video ambayo Ye mwenyewe ulimuonyesha akashtuka kwa sababu nahisi anatumika. Do you have it?
Iko kwa simu fulani natakanga kutengenezesha, iliharibikanga, hata naweza waletea. Iko kwa hiyo simu. Hata saizi tukiweza tengeneza, ilitokana like hizo vitu mbili inakuanga hapo, hata yeye anajua.
Tuendelee.
So after yeye ameacha kufanya hivyo, mi nilianzanga kurushiwa vitu.
Haina shida.
Tumekaa chini tuna watch movie, mi naona ni mazishi yangu inaendelea, then namuuliza, "Babe, kwa nini natoka kama mazishi yangu ijaisha?" Then naenda nachukua kisu nataka kujiua. Hata there were some people tulikuwa tunakaa na wao wanaweza kama hapa wanajua visu zilikuwa zinakaa zimefichwa.
Ngoja nikublokie watu. Let me block some. Tulia kidogo, pole kidogo. Comment section, don't judge people until hajaniomba pesa nimchangie, hajaniomba eti kwamba nimtengenezee simu. Ipo siku atatuletea hiyo video, sio sasa hivi. Usisikie tu maneno ukaanza kumuita mtu jaba, uongo namna gani, nitakublock bure. Hii story si ya kwako, na ukiangalia vizuri, kwa mimi ambaye natumia jicho langu la kuona mbali, huu jamaa anatumika kwa njia ambayo haijui. Mwanamke wake anajaribu kumuonyesha wewe ni nani unaingilia maisha ya watu yani. Just be kind. Nitakublock for free. Thank you, very important. Endelea Carol. Sorry.
So visu zilikuwanga zinakaa zimefichwa every time every time kwa nyumba. So pia hiyo tukaanzanga sasa nikurudishe hapa penye after nimepata mtoi. Sasa si babake ameleta huyo mtu, amekuja amefanya hizo vituko. After amekuja amefanya hizo maombi, nilianzanga forced labor, mimba inataka kutoka ikiwa 6 months.
Oh.
Nilikuwa naenda hosi Komarock Modern, they can tell you, niliishi kila usiku naenda hospitali kudungwa shindano za uchungu na za kuzuia mimba isitoke. To some point niliendanga nikadungwa Dexa ndio hata mtoto akitoka kama hajafika lungs zikuwe zimegrow. So tukakuwa tunasumbua na hivyo tunasumbua na hivyo hadi ndio nipate mtoto. Nilikuwa nimzae date 28 February, but nikamzaa date 18. Juu tulienda tukakuta cord imemnyonga kabisa, alikuwa kufie kwa tumbo. So after nimepata mtoto na tukamuita jina, after like a month babake alikuja akasema mtoto asiitwe jina yake na tushamuita.
Sorry. Ah.
Yeah, alisema huyo mtoto hamjui na si wa damu yao, nisimuite jina yake. So wakati alisemanga hivyo, tukaanza kuulizana tufanye nini.
Okay.
Mtoto akaanza ma complications akiwa amelala, anaanza kubehave funny, anatoa masauti funny funny. Hadi mamangu ndio aliniambianga, akaniambia mi nimelea watoto wengi na venye huyu mtoto ana behave si normal. And then I was keeping this thing kwa wazazi wangu, sikuwa nawaambia ndio wasichukie hii familia. So mimi after amesema hivyo tukaanza kuulizana na Peter, sasa tutafanya nini? Akaniambia ah, hiyo haina shida, si tulikuwa tushamuita vibani, kama tu hatujamuita atukataze then tumuite. So after amekuja akasema hivyo, at some point niliambianga mama yangu, nikamwambia juu nilianza kuona venye mtoto ana behave, nikamwambia na babake alisema hivi na hivi. So tuliita wazee wa Ukikuyu wakuje wa perform hizo magogona za Ukikuyu, wakakuja. Tulikuwa tumesema abadilishwe, hadi Peter alikuwa. So kusema abadilishwe, akasema tukiweza mbadilishia jina inaweza mletea shida, hata anaweza kufa. Wafanye tu waombe aitwe tu hiyo jina, but haimaanishi huyo mzee. After tumetoa hiyo sacrifice yetu ya Ukikuyu, alirudi akakuja tena, akakuja aka apologize, akasema ati aliona amekosea kusema mtoto asiitwe yeye, akasema anataka kuperform na yeye yake ati augoko hata niko na hizo picha augoko venye ati alisema mtoto asiitwe yeye. So
Nitakuomba evidence zote baadaye. We focus.
nitakutumia hizo picha, nitakutumia hizo picha ziko. Akaitisha mtoto akasema ati yake anatoa na maziwa. Alikuwa anachukua maziwa anakunywa, anafanyia hivi mtoto kwa uso, anaanza kumtemea hivyo mtoto. After like 2 weeks mtoto akaanza kuconverse. Hadi saizi mtoto wangu ako na miaka 3 na hajaanza kuongea. Niko na hizo picha zote, watu wenye wanasema ni jaba.
No focus.
So
Nimeblock watu.
yeah.
Mi mpaka sasa kuna vitu mi nakuamini, we endelea.
So mimi na
Kunywa maji kidogo. Anita Waraf, nenda kwa Raf tafadhali. Thank you. I blocked you. Inasikitisha, inauma sana.
so akatoa hizo mavitu zake.
Inasikitisha, inauma sana.
Yeah.
Wewe ni mwanamke huko comment section hapo, Badala usikilize namna mtaratara unavyoenda, badala usikilize story, hata we hujui kesho yako itakuwaje, upate mafunzo ndani mwake. Huku hapa kuja kuandika upumbavu, ninakublock mwisho wa siku, na mwisho wa siku pia Mungu anakuletea mtihani kama huu ndani ya nyumba yako. Ipo siku utamkumbuka huyu Karo. Endelea Karo, thank you.
Yeah. So mi na tukakaa tu na mtoto hivyo, nikaambia Peter, hapa kuna kitu haiendi poa. After tu babako amekuja akafanyia mtoto hizo vitu, kumtemea maziwa, huyu mtoto hajai convulse, ameanza kuconvulse. Anasema hizo ni maugonjwa normal tu, watoto wanagonjekanga. Na mimi nikanyamazia tu. Peter ikafika place akagonjeka. Wakati aligonjeka ilikuwa kesi ya intestines zimeburst, choo inamwagika kwa mwili, kwa tumbo ndani, hizo vitu unaona.
Oho.
So after tumeenda hosi ilikuwa emergency and then hatukuwa tunataka wazazi wake wajue cause mama yake anakuanga msiku, ugonjwa ya pressure na nini, so siku hatukuwa tulikuwa tunawaficha sana juu we thought ni kitu ataenda hosi na turudi home until tukaambiwa tungoje surgeon. So that morning yenye Peter aliambiwa ingie theater emergency, I had to sign juu mimi ni bibi yake. Akaingia theater. So wakati aliingia theater, mama yangu akatuambia hii story ni serious, tusifiche wazazi wao juu ni mtoto wao na wanaweza sikia vibaya wajue mtoto wao kuna mahali alienda akaingia theater na nini. So mamangu aliwapigia. Babake alikuja hosi mbio. That time Peter ako theater juu alikaa theater almost 6 hours. Babake alikujanga akaanza kuniambia, we ni mchawi, umeroga mtoto wangu na ukalipa surgeon aingie huko ndani ajifungie na mtoto wangu amtoe kidney auze. Yes. Atoe kidney muuze mgawane hizo pesa. So alinitusi akanitusi hospitali until surgeon akatoka akauliza, ulikuwa una sign next of kin ukiwa kama nani? Mi ndo baba yake, ni mi nafaa ni sign. Tunamwambia ilikuwa emergency hii story, kama tungekosa kunini hata ingekuwa ni kesi ingine, unaona. So akakuwa analeta madrama, Peter akatoka. After Peter ametoka, pesa tulikuwa tumeuzauza vitu tulipe bills. Ikafika place sasa tumeuza karibu kila kitu. Sa nikaenda nikasema acha nikuje huku nje niombe help. So tukachangisha pesa. Wakati tulichangisha tukalipa hosi, that man did a video, alifanyanga interview. Hiyo interview iko na nitakushare hiyo utaiona. Aliendanga akafanya interview after ameona nimechangisha pesa, akaenda akasema, mimi tumepanga na mama yangu na tumefungua accounts, hizo pesa zinaingia kwa mama yangu na kwa account yangu. Tumepanga kudhokoma na mtoto wake. Kazi yangu ni pesa zikichangwa ninazurura na gari na wanaume na Boscan, watu wanajua. I used to sleep hiyo hosi, si kutoka hata siku moja nimetoka hiyo hospitali. Akaenda akadanganya kujua alikuwa anataka aharibu kuambiwe nisichangiwe pesa, sasa zianze kuhandoliwa na yeye. So watu hawakuonanga hiyo interview hiyo masaa. So akaendanga akaongea hosi kakuwa sasa imefika place tumeita hadi mapolisi wanakuja juu anakuja anatoa drama. Juu kuna squad alikujanga ameshikiwa ameshukiana visu na sister yangu. Juu amemkuta akinitusi akiniambia ati niache kukula tu pesa zake za mtoto wake peke yangu nimbaie lori ya mchanga ya kubeba mchanga na mawe. Mi namwambia mzae, mi sina do hizi do, namuonyesha makaratasi, namwambia angalia hizi vitu zote tunalipa huko. So akakuwa analeta vurugu hadi makarao anakuwa hosi. So aliendanga akasema hadi kwa interview anakatazwa access ya mtoto wake, but hasemi, anakuja anatoa drama, ndio maana anakatazwa na makarao kuingia. Unaona?
Nilisikia hiyo interview.
So tukakuwa tunasumbuana na baba yake, tunasumbuana. So hata after Peter ametoka hospitali amepona, to some point tuliletananga juu na Peter na nikamwambia, yani after all hivyo vyote nimekufanyia. Aliniambia mimi si mimi nilikuwa nimekutuma hata unichangishie ama unisaidie. Mi nikamwambia sawa, but mi sikutoka hata kwa relationship or anything. So after Peter ametoka hospitali akakuwa hamchukulii simu juu there was a video we did, nilifanyianga Peter prank ile ya nimekunywa Viagra something, so akona beshte yake hapo nakuja naanza kumkalia. So babake I think alitumiangwa na watu akapigianga Peter. So unajua mi ama Peter tukipigiwa simu tunaekanga loudspeaker. So babake alichukuanga simu kama amesema ni nini huyo malaya anakufanyia. He, mi hadi naangalia kuconfirm nani anaitwa malaya. Anamuuliza ni nini? Niliona video unaharibu jina yako huku nje. Huyo malaya ni nini anakukalia kalia? And So Peter alikatanga simu that time, nikamuuliza, si ni content tunafanya, ni nini baba yako anaingilia life yangu, ananiita malaya, nini nishaimfanyia? So wakati alipiganga hiyo simu Peter akakata, alipiganga simu ingine kamwambia, huo msichana amekushikia kamote na sahii sahii nakuja huko mnakaa, nikifika hapo kwa mlango utatoa nguo zote ubaki uchi na kubebea nguo, usiguze kitu kutoka huko, nataka utoke huko ukuje urudi nyumbani. So hata the mother ndio alinipigia akaniambia, fungeni milango na uambie soja asiruhusu mtu yoyote aingie. So nikamuuliza kwani kuna shida? Yeye akaniambia sasa venye ana plan kukuja kufanya drama. So after that sasa tukakuwa tunasumbuana sumbuana na Peter. Mimi naona inaweza kuwa ni hao watu wanamrushia tu mamambo. So juzi ndio ilifika time Peter akaanza issues tu out of nowhere.
Maneno.
Ananitafuta, mi namwambia unataka nikuongeleshe mbaya ama unataka nini? Kama unataka kutoka tu, si utoke tu roho safi. So hiyo time ndio tukaanza kuchat na huyo jamaa. Hata nilikuwa na mtext kumwambia asponsor, kuna ngoma, hiyo ngoma unasikia watu wakisema ni kiki. Nikamwambia kuna hiyo ngoma utasponsor nikutaje huko katikati. So alikuta hiyo conversation. Na mimi ni mtu mzima, ako na account ni this account nilikuwa ninaita Miracle and Katrue, we were sharing. So alikuwa nayo kwa simu yake, niko nayo kwa simu yangu. So siwezi chat hata anything stupid na mtu na najua anaona. So wakati aliona tuna chat, alinitumia screenshot akaniuliza, mbona mnaongelelea private parts zako? Nikamwambia hebu chukua huyu Jael anataka kupanda hapa. So akachukua simu akanitext, alikuwa bedroom na nilikuwa sitting. Akaniuliza aje, kwa nini mna chat na huyo jamaa mkiongelea private parts zako? Namuuliza mimi hatuja chat anything. Nikamwambia anataka nimshike. Lete, mlete. Boscan, one minute.
It's okay, it's okay, it's okay.
Haya, kaa hapa. Sawa.
Katoto abujubuju.
Anataka akae hapa aonekane kwa kamera. So after amenitext hivyo nikamuuliza mi nimevuta nini? Ananiambia unavuta message ya nini? Namwambia juu uko na account, si unitumie screenshot ya kuonyesha deleted. Si unajua nikiweza vuta kitu itaonyesha deleted. Ndiye alitoka, kulikuwa saa 1 za usiku, akatoka nje akaenda.
Yeah.
Wakati alitoka akaenda, mi I thought hata anatoka kidogo arudi. Ndio nilienda nikamuona ameanza kuchukua video, anasema amenikuta nikichat na mwanaume tuna discuss private parts and stuff. So mi hata sikuwa niongelele hiyo story juu hata nilichange account jina. Na wakati niliingia live nikaambia watu ni nimechange jina juu kuna mtu anani impersonate, that's why nimeita hii official. So wakati niliona Facebook yake watu ni mimi wanaita malaya, bibi yako ndo malaya, mbona anachat na wao wanaume? Nikasema nitapost hizo chats, watu waniambie if there is something wrong nimefanya. Aka withdraw hiyo video. Ndio nikae mi ni mwenda wazimu, sijui kenye ninasema, yani kuonekana yeye kuongea kitu kaa hiyo, but watu walikuwa wameiona. And then akarudi nikiwa live akaposting hizo screenshots tena. Kupost hizo screenshots, watu wakamwambia we don't see anything wrong na hizi chats, so acha kumharibia jina, akazitoa tena. So hivyo ndio kumekuwa tu na mimi tukanyamaziana, na akaniblock, akaniuliza kama nitakuwa nampatia access ya watu hii, nikamwambia ukitoka hapa the last time usiku mtoto alikulilia na ukatoka na ukagongesha mlango, so utakuwa unaweka watoto trauma, unakuja leo unawaona, kesho uwaoni, unaona.
Alizidelete.
Nikamwambia ukitakanga kuwaona utakuwa unaitisha picha. Kaniambia ah, I knew you'll say something like that, nitaenda kuzalisha kwingine. Na mimi nikamwambia ni sawa sawa. Yeah.
Wow.
So hivyo ndio kuko watu wanasema ni kiki. Even that song tulikuwa tutoe, ilibidi tumepostpone na huyo jamaa tutaitoa March. Tusiitoe sahii waone ni kiki tunafanya.
Ya kutokana ya kwa sababu okay, nimekuelewa. Then tunaweza tukasoma hizo screenshot ambazo kwa sababu tuliona, mimi kwa mfano mimi ambaye natafuta chai hapa na pale nilikuta kweli umeanikwa Facebook na vitu vingine huko. Je, hizo chat ambazo zinasemekana kwamba inawezekana wewe umefanya una chati na wanaume watu wengine, ni chati za aina gani? Je, unaweza ukatuonyesha ili na pia tuangalie?
Ambia niko na tu simu moja, hiyo ingine imeharibika kioo. Hebu ambia Manami akutumie.
Yeah, una uwezo no, ingia WhatsApp, kama ingia WhatsApp, chukua screenshot hapa hapa, then utaweka green screen.
Oh, ni present. Oh.
Yes. Yeah.
Hata nilikuwa nimezi screenshot, acha niwaekee.